إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake nyingi na kumtakia sala na salam Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yeye ambaye ni sababu ya sisi kumjua Allah jalla wa ala. Katika moja ya jambo muhimu ambalo Muislamu kwake ni wajibu ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kumpwekesha katika ibada, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika matendo yake, kwamba yeye ni Al-Khaliq Al-Malik, yeye bila shaka ndiye ambaye aliyeumba viumbe na yeye ni mfalme anamiliki viumbe hivyo. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anapanga na kuendesha mambo ya waja wake, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo hili ni muhimu, Waislamu wakafundishwa mpaka katika matamshi yao. Matamshi, usije ukatamka maneno ambayo yakawa ni sababu ya kuondoa ule uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, ukanasibisha jambo kwa asiye kwa Allah jalla wa ala. Leo tutazungumzia lafdhi ambayo tunaiona kama ni kawaida, lakini ni lafdhi ambayo ina hatari katika matumishi. Lau, neno lau, lau kama nisingetoka nisingepatwa na hili, lau kama angesikia maneno yangu lisingempata lile, lau kama, lau, lau. Watu huwa wanatumia neno lau katika maeneo ambayo sheria bila shaka imekuja kuelekeza kwamba jambo hilo ni haramu na halifai kufanya hivyo. Lau inatumika katika namna mbalimbali. Namna ya kwanza, antustamala fi i'tirad ala shar'i, kutumia lau katika kupinga sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, sheria ambayo Mtume sallallahu alayhi wa sallam ameiweka kutoka kwa Mola wake mlezi. Kutumia lau katika kupinga sheria, kama vile ilivyotokea kwa Abdullah ibn Ubay ibn Salul, rasul fitna, katika vita ya Uhud. Takhallafa athna at-tariq, yeye alijiondoa Alijiondoa katikati ya njia, jeshi linaelekea kupambana na makafiri katika vita ya Uhud, yeye akaondoka akarudi nyuma. Na kuna baadhi ya watu pia walimfuata, takriban watu 300. Jeshi lilikuwa na watu kama 1000. Kwa hiyo likaelekea jeshi la watu 700 kuelekea katika jihadi ya Uhud. Lamma tushhida min almuslimin, walipokufa Waislamu hali ya kuwa ni mashahidi, 70 rajulan, takriban masahaba 70 walikufa katika ile vita. Wao wanafiki wakasema, lau ata'una ma qutilu, lau kama wangetutii sisi basi wasingeliuawa. Wakatumia neno lau. Neno lau linatumiwa na watu wanafiki, neno lau linatumiwa na watu ambao ni makafiri, wanapinga sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanafiki akiwemo huyu rasul fitna ambaye ni kiongozi wa fitna Abdullah ibn Ubay ibn Salul, wakasema hivyo, lau atwauna ma kutilu, lau kama wangetutii basi wasingeuawa. Manake nini? Lau atwauna warajau, lau kama wangetutii sisi na wakarejea, kama rajana, kama vile ambavyo tumerejea, ma kutilu, farayuna khairun min shar'i Muhammadin, rai yetu sisi ni bora zaidi kuliko sheria ya Muhammad. Wakasema hivyo. Sehemu ya pili ambayo lau hutumika, an tustamala fil i'tirafi ala alqadar, ni kuitumia lau katika kupinga qadar, makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, ya ayuha alladhina amanu la takunu kalladhina kafaru wa qalu liikhwanihim idha darabu fil ard au kanu ghuzza, au kanu ghuzza. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, enyi ambao mmeamini, msiwe kama makafiri wale ambao, msiwe kama wale ambao wamekufuru. Waqalu liikhwanihim, na walisema kuambia ndugu zao, idha darabu fil ardi au kanu ghuzza, pindi wanaposafiri ardhini au wanapokuwa katika mapigano. Lau kanu indana, lau kama wangelikuwa kwetu sisi, mamatu wa makutilu, wasingekufa na wala wasingeuawa. Lau kama wangekuwa kwetu, wasingesafiri au wasingekwenda vitani, basi mamatu wa makutilu. Ile ni kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fadra'u an anfusikum almaut in kuntum sadiqin, hebu watu wajikinge, wajikinge na mauti ikiwa kama watu ni wa kweli. Mauti itakukuta tu, ima kwa maradhi au kwa utu uzima. Yani dunia yenyewe inakukataa, dunia haikutaki tena, ushachoka, umri umekwenda, utakufa tu, sawa sawa umekwenda au hujakwenda. Maadamu Allah subhanahu wa ta'ala amekupangia wewe utakufa siku fulani, na wakati mwingine unaweza ukapangiwa kifo sehemu fulani hujawahi kufika, lakini utakwenda huko, utakwenda tu, ile kadari yako ikukute mtu wewe. Kwa hiyo wakatumia lau kupinga kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalik lau an tustamala fi nadami watahassuri, kuitumia lau katika majuto na masikitiko. Mtu anajuta, lau kama singefanya hivi, lau kama ingekuwa kadha. Mlango wote ambao unafungua majuto na masikitiko kwa Muislamu, mlango huo ni wa haramu na umezuiwa. Muislamu hatakiwi kuwa na majuto na nadamu na masikitiko, kwa sababu hilo linapelekea kufungua yale matendo ya sheitani, kwa sababu sheitani lengo lake ni kuingiza wasiwasi katika mioyo ya watu, kuingiza majuto na masikitiko na nadamu. Kwa lau inatumika pia fi nadami wa tahassuri, katika kujuta, kadhalika na katika masikitiko. Kadhalika lau inatumiwa kimakosa pia, an tustamala fil ihtijaji bil qadar ala al maasi. Mtu anatumia lau kama ni hoja, anatumia lau kama ni hoja, yani katika anatumia lau katika kadari kutolea hoja juu ya maasi anayofanya. Lau yake anaifanya kuwa ni hoja katika kutumia katika hoja katika kufanya maasi, yani anamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, lakini anatumia lau. Mfano, lau shaa Allahu ma ashrakna, Lau kama Allah subhanahu wa ta'ala angelitaka tusingemshirikisha, tusingefanya shirki. Makafiri wakatumia lau, lau shaa Allahu ma ashrakna, lau kama Allah subhanahu wa ta'ala angelitaka basi tusingemshirikisha. Au lau shaa arrahmanu ma abadnahum, lau kama angelitaka mwingi wa rehma tusingewaabudia wao masanamu. Wakatumia lau. Neno lau ni neno lina hatari mno, inatakiwa ulichunge namna ya kutumia katika maisha yako ya kila siku. Lakini inaweza ikatumika lau antustamala fi tamanni, katika kutamani jambo fulani, inategemea kile unachokitamani. Lau kama utakuwa unatamani jambo la kheri, basi bila shaka utapata kheri. Ukasema lau ningekuwa na mali ningetoa kama anavyotoa fulani, lau kama ningelikuwa na ilmu ningefundisha kama anavyofundisha fulani. Unatamani jambo la kheri, bila shaka utapata malipo. Lakini kama utakuwa unatamani jambo la shari, utapata madhambi. Jambo hilo pia litakuwa la shari. Mfano, ukamwona mtu fulani anafanya maasi ya fulani, anatamata katika ulimwengu huu, ukasema lau kama ningelikuwa na pesa kama fulani, au ningelikuwa na uwezo kama fulani, na mimi ningelifanya jambo kadhaa katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lau hiyo itakuwa ina makosa na utakuwa unapata madhambi. Kwa ndugu zangu, tauhid ni muhimu sana mpaka katika matamshi. Inatakiwa uchunge matamshi yako pindi unapoongea maneno yako ya kila muda na kila siku. Wabillahi tawfiq. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, ayuha almu'minuna ibadallah, enyi waja wa Allah jalla wa ala, tumpokeshe Allah subhanahu wa ta'ala katika rububia yake na ukubali yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekukadiria. Huenda umekosa jambo fulani, ulikuwa unadhania kwamba kuna kheri ndani yake, umenunua, mfano umekwenda kununua biashara, ulikuwa unadhania kwamba biashara hiyo utapata faida, lakini mwishoni ukapata hasara. Basi ujue haya ni makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'minuna ibadallah, wa fi sahih an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, pokelewa hadithi kutoka kwa Abu Huraira ya kwamba Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, ihris ala ma yanfauka, pupia lile ambalo linakunufaisha. Ihris ala ma yanfauka, pupia lile ambalo linakunufaisha, linakunufaisha wewe katika nafsi yako. Kadhalika jambo hilo ukilifanya watu wanapata manfaa, pupia jambo hilo. Ukilifanya jambo hilo jamii inapata manfaa, pupia jambo hilo. Ihris ala ma yanfauka, pupia lile ambalo linakunufaisha na kupa manfaa. Wasta'in billah, wasta'in billah, nataka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtake Allah jalla wa ala msaada, kuwa nakupa katika jambo la kheri. Kadhalika usisahau kutaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ta'jizan, na wala usifanye uzembe. Al-ajzu huna bimaana at-tahawun wat-takasul, sio kwa maana ajiz kwamba mtu umeshindwa kulifanya jambo fulani kwa sababu huna mali au huna uwezo walo, uwezo wa kinguvu au uwezo wa kimali. Hii la ta'jazan hapa ni at-tahawun wat-takasul. Wala ta'jazan, usifanye uzembe, usizembee. Wala ta'jazan. Wa in asabaka shay'un, ukisibiwa na chochote, jambo lolote likukusibu, mfano umenunua biashara ukauza ukapata hasara. Wa in asabaka shay'un, ukisibiwa wewe na chochote kikakukuta chochote katika jambo ambalo ulikuwa unadhania kheri, lakini likaja kinyume na vile ambavyo ulikuwa unataraji, fala taqul, basi usiseme lau anni fa'altu kadha lakana kadha wa kadha, lau kama mimi ningelifanya kadhaa ingekuwa kadhaa na kadhaa. Walakin qul, lakini sema qadarullah wama shaa fa'al, hadha qadarullah, haya ni makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama shaa fa'ala, na kile anachokitaka Allah subhanahu wa ta'ala anakifanya, lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analitaka analifanya. Kwa nini asema fa inna law? Kwa sababu hii lafdhi ya law, fa inna law, hii lafdhi ya law usipokuwa makini ukawa unaitumia kimakosa, basi Hiyo lau yaftahu amala shaitan, inafungua ile milango ya shaitani ya kukutia huzuni, ya kukutia wasiwasi, ya kukufanya kuwa ni mnyonge, ukajiona mtu ni duni katika maisha ya kila siku. Neno lau ni lam na wau, lakini neno lina balaa. Kwa hiyo lau bila shaka inafungua yale matendo na milango ya shaitani ya kukupelekea katika kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Kharajahu Muslim fi al-qadari babu fi al-amri bilquwwati wa tarki al-ajiz. Ayuha almu'minuna ibadallah, yani waja wa Allah jalla wa ala, wanataja ulama ya kwamba af'alul ibad, matendo ya waja ambayo yanafanywa kila muda na kila saa, asema bihasabi sabri wa taksimi, kwa mujibu wa uchambuzi na uainishaji wa mambo katika vipengele vyake. Ani masala lugha ya kiusulul fiqh, wanasema la yakhlu min arba'i halati, yale matendo ambayo yanafanywa na wanadamu basi hayako isipokuwa hayakosi hali nne. Imetajwa hali nne. Hali ya kwanza inawezekana ikawa tendo unalofanya ni nafia, ni lenye kukupa manufaa yako. Hivyo kuna mambo ukiyafanya unapata manufaa, fahadha maamurun biha, mambo hayo ukiyafanya basi jambo hilo limeamrishwa na sheria kwamba ulifanye jambo hilo, ni jambo ambalo lina manufaa katika nafsi yako kama tulivyosema, kwa watu wengine wanaokuzunguka, lakini kwa jamii kwa ujumla. Jambo hilo ambalo lina manufaa au mambo hayo ambayo yana manufaa, fahiya maamurun biha, mambo hayo ni yenye kuamrishwa na sheria na unatakiwa ujitahidi uyafanye. Kundi la pili ni dharatun, ni yale matendo ambayo ukiyafanya kuna madhara ndani yake, unajidhuru wewe mwenyewe bali unadhuru na watu wengine. Fahadhihi ma'dhuratun biha, haya yamekatazwa na sheria, usifanye mambo hayo. Lakini yako mambo ambayo fiha naf'un wa dharar, kuna baadhi ya mambo ndani yake kuna manfaa, kadhalika ndani yake kuna madhara. Kuna manfaa ndani ya mambo hayo na kadhalika kuna madhara. Mfano, teknolojia tuliyokuwa nayo hivi sasa ya internet au simu, tunafahamu simu ina faida nyingi tu, faida za kielimu, mawasiliano mengi nyingi katika faida, lakini kadhalika simu ina madhara. Ina madhara simu. Unaweza ukajiingiza katika mambo maovu kupitia simu yako, lakini angalia watu wanapojishughulisha na simu zaidi, hata wakiingia majumbani kwao, kuliko kuzungumza na familia, kuzungumza na wake zao, kuzungumza na watoto. Mtu utakuta yuko bize na simu yake, bila shaka ni madhara. Lakini kwa kukithirisha kuangalia katika ile screen kwa muda mrefu ina madhara katika macho. Kwa hiyo unatakiwa uchukue tahadhari, kwa sababu ni jambo ambalo lina faida kadhalika lina madhara, kwa lazima uwe makini. Ihris ala ma yanfa'uk, kuna mambo yana manufaa moja kwa moja yafanye, na kuna mambo yana madhara usiyafanye. Si haramu kufanya mambo hayo, lakini kuna baadhi ya mambo ndani yake kuna madhara, kadhalika kuna faida. Kuwa makini na uchunge yale yenye faida, nenda nayo, yale yenye madhara achana nayo. Lakini kuna mambo la nafaa fiha wala dharar, hakuna madhara katika jambo hilo kulifanya, wala hakuna faida. Jambo hilo achana nalo, bila shaka unapoteza muda. Kuna baadhi ya mambo hayana faida wala hayana madhara, kujishughulisha na jambo kama hilo unapoteza muda na umri wako, kwa sababu yenye faida ni mengi, unatakiwa uyafanye, na umri wenyewe ni mfupi. Kadhalika ukipitia katika hii hadithi, katika maneno ya ulama wanataja kwamba katika hii hadithi ambayo tumeisoma iliyopokelewa na Abu Huraira ani Nabii sallallahu alayhi wasallam, anasema almartabatu rabi'a mimma dhukira fil hadith. Kuna martaba takriban kama nne ambazo zimetajwa katika hadithi. Martaba ya kwanza alhirsu ala ma yanfa, ni watu kuwa na pupa katika yale mambo ambayo, katika lile jambo ambalo lina manufaa. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo unapoingia katika jambo ukilijua lina manufaa, basi jambo hilo liingie. Kwa sababu gani? Ndani yake kuna manufaa. Kwa hiyo limetajwa, martaba ya kwanza imetajwa alhirsu ala ma yanfa, ni kuwa na pupa katika lile ambalo linakupa manufaa.
Jambo la pili, al-isti'anatu billah, ni kutaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la tatu, al-mudhiyu fil amri wal istimrar, ni kuliingia jambo na kulitekeleza na kuendelea nalo jambo hilo fi ndani yake, na kadhalika kutokuwa na uzembe, usizembee. Mambo haya matatu ni ya kwako wewe, unaweza kuwa na pupa, unaweza kutaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika unaweza kuliingia. Hadhihi ilaik, haya yako kwako. Lakini kuna jambo la nne, sema idha hasala khilafu almaqsud, ikija kutokea sasa kinyume na vile ulivyokusudia, basi tukafundishwa maneno ya kuzungumza, qadarullahi wa ma shaa faal, au qaddara Allahu wa ma shaa faala. Haya ni makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah lolote analolitaka basi huwa analifanya. Hizi martaba nne ishi nazo katika maisha ya kila siku. Kuna mambo wewe ya kwako unayaweza, lakini kuna jambo ni la kwake Allah subhanahu wa ta'ala, ni matendo yake na katika utashi wake Allah jalla wa ala, akitaka anafanya hivyo. Na mara nyingi mu'min inatakiwa uwe na dhana njema kwa Allah jalla wa ala. Umefanya biashara ukapata hasara, kuna kheri, kuna hikmatun baligha katika hilo, kwa sababu Allah jalla wa ala huwa anawalea waja wake katika kuwapa mitihani. Wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat. Famadha qala Allah jalla wa ala? Anaweza akakutahini wewe bishay'in min al-khawf, ukawa na hofu. Kadhalika Allah akakutia njaa, akapunguza uchumi wako, matunda. Wabashiri sabirin, wape bishara njema wale wenye kusubiri. Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Usije ukasema lau nisingetoka isingekuwa hivi, lau kama nisingesafiri nisingepitwa na faida fulani. Kwa nini sio nilisafiri? Lau nisingesafiri, au lau kama ningesafiri ningekwenda kupata jambo fulani. Lau ni neno baya, ni herufi mbili tu, lakini neno ambalo inatakiwa watu walichunge. Ayuha almu'minuna ibadallah, tuendelee kumtegemea Allah jalla wa ala. Neema zake Allah jalla wa ala ni nyingi, ni nyingi mno, na Allah jalla wa ala ameahidi kuwanusuru wale waja wake ambao wanatekeleza sheria zake. Watu wasikate tamaa na wala usiwe na wasiwasi. Allah subhanahu wa ta'ala al-hayyul qayyum, yeye yuko hai. Allah ni aliye hai, al-qayyum, mwenye kusimamia mambo yako. Bali ulama wanataja neno hili, umeamka wakati wa usiku unamwelekea Allah jalla wa ala, al-hayyul qayyum la ilaha illa ant birahmatika astaghith. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, anasema neno hili mtu akilisema wakati wa qiyamul layl akazungumza mambo haya, anasema anapata tamkini, anapata tamkini ambayo hajui, anamakinika na anakuwa na uwezo wa kufanya toa na kufanya mambo ambayo haujui uwezo huo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe uliokuwa hai unamuita katikati ya usiku Al-Hayyu, ewe uliokuwa hai Al-Qayyum, mwenye kusimamia mambo ya waja. Bila shaka utakuwa na kitu kinaingia katika moyo wako, jambo langu fulani, maadamu Allah ni Al-Qayyum atanisimamia katika jambo langu. Mtaje Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno kama haya na majina kama haya ambayo ni majina matukufu kwa Allah jalla wa ala. Al-Hayyu Al-Qayyum la ilaha illa ant birahmatika astaghith, kwa rehema zako ninakuomba msaada, uninusuru, niokoe katika jambo fulani. Lakini masala ya kuzungumza maneno kana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akakuonea eti kwa sababu umepata hasara katika biashara. Siku hazifanani, kuna siku jambo linaweza likawa hivi na siku nyingine inakuwa hivi. Wewe unapocheka kuna siku nyingine analia, unapolia wewe kuna mtu anacheka. Mambo ni kwa zamu, zamu yako ikifika mhimidi Allah jalla wa ala kwa neema aliyokupa, na kwa mtihani mhimidi kwa hali iliyokuwa nayo. Lakini chunga maneno yako kwa sababu yatakupelekea katika kukufuru neema za Allah jalla wa ala. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa naqis a'da'aka wa a'da'a din. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.